So ukiangalia Terere, kuna a lot of precision eh. Drip iko straight. Vitunguu zimealign vizuri. Nataka nikuonyeshe land preparation though hii shamba tulikuwa tayari tushatayarisha kila kitu. Tumeweka mbolea, lakini pia nitakudemonstratea ndio mkulima aweze kuelewa. Ukiangalia kama hapa Terere, hii ni bed yetu. Unakumbuka pale nilikuelezea bed yetu inakuwa 1 meter apart. Ukiangalia pia hapa this is 1 meter mahali nimesimama. Hii 1 meter ndio tulieka hizi drip lines. Ukiangalia kama pia tumeweka mbolea. Kitu cha kwanza kabla, kama hapa tumeweka mbolea lakini bado hatujaizimba. Wakati tunaweka mbolea ndio upande kitunguu. Kule juu nimekuonyesha mahali tunapanda kitunguu. Kitunguu yetu inaingia hapa kwenye hii drip. Umeona kitunguu tunaweka hapa na hapa, kweli? So tukiweka mbolea huwa tunakuja tunaweka hii line. Tunaweka hii line. So tukifika hapa, kabla tuweke hiyo line, kitu cha kwanza tunatumia hili jembe. Hii bed yetu inakuwa iko level. Ukiangalia hakuna mawe zimeruka juu. Kila kitu iko leveled.
Okay. Umuhimu wake ni upi hasa?
Umuhimu wake ni kwanza, hii mahali ililimwa kwanza, bed zikainuliwa. So kwingine hazikuwa zimefika 1 meter, kwingine zilikuwa kidogo. So wakati tumepiga hiyo, unaweza ukatumia lake ama unaweza ukatumia hii. Umelevel bed yako imekuwa uniform. So kama kuna hizi pia mawe kubwa, kuna zile mawe kubwa, umefanya nini? Umeziondoa. Then tunakuja kwa jambo muhimu sana. Tunakuja tunatafuta kijiti wakati tunataka kuweka mbolea. Hii ni mbolea either ya mbuzi ama ya ng'ombe, na most probably huwa tuna advice ya mbuzi kwa sababu mbuzi wanakula matawi mingi, mbolea yake iko sawa. So ile mbolea, kitu ya kwanza lazima ikue well decomposed organic manure ambayo imeiva vizuri, haina harufu. Hiyo mbolea tunakuja tunachola line.
Kuna zingine nimepata hapa. So ni drop wapi?
Exactly. Sasa unaona hii mbolea vile iko imeachana kwa sababu iko tayari. Wakati tumekuja tumefanya hivyo, tunakuja na hiyo mbolea unamwaga hapa kwa hiyo line.
Okay. Niko sawa?
Yes. Unamwaga.
Kidogo tu nitoe jamaa fulani hapa.
Unamwaga, unamwaga, unamwaga. Umeona? Sasa unafanya hivyo kwa kila line, eh? Kwa kila line. Then unakuja na lake. Umeona inaingia kwa hiyo mtaro, eh?
Nitengenezea pamoja.
Haya.
So wakati mwingine utapata kuna mkulima, kwa mfano producer wangu Karo, angependa sana kujua mbona tunatumia sana mbolea aina hii.
Ya mbuzi. Mbolea ya mbuzi, tumesema kitu ya kwanza. Mbuzi ni mnyama ambaye anakula mimea mingi. So mbolea yake iko na rutuba mingi kwa sababu mbuzi ni grazers. So mbolea yake iko na rutuba mingi kuliko ya ng'ombe, kwa sababu ukiangalia kama hapa Kirinyaga watu wengi hapa walishi ng'ombe, ni zile ng'ombe za kufungia. So zinakula specific fodders, wanakula chakula. Hatutaki hiyo, tunataka zile mbuzi za huko Masaini, kama hii tumetoa huko Masaini.
So unanunua ngapi wakati unakwenda kuchukua na unaangalia nini hasa unapochukua ile mbolea?
Unapochukua kwanza unaangalia kama ile mbolea kweli imekuwa well decomposed. Mbolea ambayo imedecompose, kitu ya kwanza haina harufu. Haina harufu yoyote. Ya pili, imeiva, imeachana. Unaona kama hiyo unachota hivi inakaa sukari. Ndio iweze, haina zile mawe mawe. So imeachana, ukiweka kwa shamba yako itakuwa haraka sana imechanganyana na mchanga. Ndio maana tunaiweka hivyo.
So, lakini tunaweka siku hiyo, tunapanda siku hiyo.
Hapana, preparation inaanza before upande. Mbolea, kulevel, hiyo ni kazi ya kabla hujaleta miche zako kutoka kwa nasari, ndio ukuje upande. Kwa sababu ukishamaliza vile nimekuonyesha kwa hiyo mtaro, unakuja na rake. Ukizika ile, so unavuta.
Nionyeshe.
So unachukua rake yako, unakuja unazika shamba yote.
Ni kama unachanganya
Yes, unachanganya.
Kisha unasubiri siku ngapi kabla ya kufanya? Nisaidie pia nikusaidie wakati najibu maswali yangu.
Fanya. Ukishafanya hivyo, unapea maji. Ndio wakati unaleta ile miche tayari mchangako itakuwa imeshika maji. Na pia kama kuna magugu ambazo kuna wakati mwingine magugu zinatokea,
So tuna uwezo wa kufungulia maji sasa hivi.
tuna uwezo wa kufungulia maji, ndio nikuonyeshe pia vile tunapanda. Sasa ukifanya hivyo, shamba yako kwanza inakuwa tayari, inaweza chukua miche. Ile maji lazima kwanza ufungulie before upande. That's why all these activities unafanya kabla ya kupanda. Yes.
So maji yanakaa kwa muda gani ukiyafungulia?
Maji. Sasa kwa saa hizi, kwa sababu sasa hapa tumeprepare, unapea kama siku ya kwanza, ya pili na ya tatu. Ndio ile mchanga unaona kama saa hizi hatuna mvua. So kwingine ni dry, hapa kwenye tumepanda ni ndio tunapea maji. So ile rate ya maji kupotea iko juu. So that's why unapea kwa siku tatu, ndio shamba yote ikuwe imeloa maji. Sasa drip zetu unapoona hapa, kila drip iko na valve. Hii valve imetoka from a main pipe. Hii main pipe ndio tumetoa huko kwa reservoir yetu, kwa damu yetu huko juu. Then ikikuja hapa, the reason pia tumeweka hii ni ndio tuweze kucontrol which section tunataka tupe. Wakati mwingine pia kwa drip irrigation, unaweza pata hii drip huko mwisho imekatika. So tumeweka hii valve ndio wakati kuna repairs ama nini tunafungulia hapa. Ukiangalia kama saa hizi tumefungulia ya kwanza, ya pili na ya tatu. Ukiangalia sasa yote maji inaenda kwenye hiyo bed. Alafu inatokea kwenye hizi vitu nilikuambia ni emitters. Hizi emitters nilikuambia ni za 15 centimeters. Haya, nafikiri sasa tunaweza enda kwa kupanda
So lazima ukuwe na vitunguu vyako.
vitunguu vyangu, na hizi ndizo baadhi ya vitunguu ambazo tulipanda kule. Ukiangalia vitunguu zangu, kuna kitu I mentioned to you about types na variety. Hii variety ambayo nimeshika tulisema ni red onion. It is one of the best varieties that we have that usually do well in a climatic condition like this one, which is Kirinyaga.
Kwa Kikuyu mnahitaji
Kitunguu
hiyo ya nasikia kuna jina inaitwa nini?
hiyo bulb
Yangwashi.
tunaita ya ngwashe, githunguru kia ngwashe.
Okay.
Yes, ngwashe ni ile sweet potatoes, eh?
Oh, okay.
Lakini sasa ngwashe tunaita kwa sababu itafula hapa, sasa hiyo ndio ngwashe. Sawa sawa. Haya, hii ni red onion variety, na ukiangalia imetoka, tulikuwa tumeipanda kwanza kwa nursery. Nursery una prepare kama hii two bed, unapanda zile mbegu, unagoja 35 days to 40 days, unaingoa. Kabla ung'oe, kuna vitu unazingatia ndio ujue kama ile kitunguu yangu iko tayari kutoa pale kwa nursery kupeleka kwa the field ambapo ni hapa. Hizo vitu ambazo unaangalia, kitu ya kwanza ukiangalia seedling yetu imekatwa kichwa, haina matawi, nitakuelezea hivyo. Ukiangalia pia iko na hizi mizizi na iko na rangi tayari imetokea rangi, kwa sababu ikiwa changa haikui na hii rangi, na hiyo ndio one of the indicators that your onion is ready for transplanting.
Imetokea.
Hii tunaita pencil size, inatoshana kalamu ile ya kuandika, kwa sababu sasa mkulima yote anajua ile kitunguu mzuri ni ambayo iko pencil size. Kabla kutoa siku 3 ama 4, unakuja unaitoa matawi, unaangalia, si unaona yetu tumeitoa matawi, haina matawi hata ndio inapona. Tunatoanga hiyo inaitangwa one of the management when you want to transplant your onion. Kitu ya kwanza sisi wote tunaelewa matawi yake vile inakuanga nyepesi na wakati mwingine ni mrefu. Wakati umeng'oa ile kitunguu kwa nursery, ni kama umeidistract ile process yake ya kugrow, kwa sababu umeitoa, umeidisconnect kutoka kwa mchanga na vile ilikuwa inakula. So immediately umeing'oa itapata shock. Ndio uweze kureduce ile shock, unakata matawi, kwa sababu shock inakuja na njia mingi. Wakati iko na matawi kubwa, pia maji kupotea iko juu sana. Wakati umeing'oa ikiwa na matawi, kwanza matawi zitaanza kukauka, pia hiyo ni shock. So tunaitoanga hivi ndio ijaribu kuregulate that transplanting shock, eh. Ndio iweze ukifika pale kwa shamba ukipanda haina immediately ina pick. So ukiangalia kama hii yetu ilitolewa 4 days ago, ilikatwa 4 days ago, haijakauka hata kidogo. So ukileta hapa kwa shamba inakuwa iko tayari kupanda. Sasa nafikiri kabla nikuonyeshe pia utashika zako.
Okay.
Ndo
Nafurahi sana kushiriki. Niweke hii tunahitaji na tushamaliza.
tushamaliza, lakini inaweza kaa hapo bado. Haya. Sasa tukuje kupanda. Kuna kitu tulisema spacing ya kitunguu yetu ambao nimekwambia kwa eka tunahitaji a minimum of from 250,000 pieces to 300,000 pieces of onions. That is in an acre. Haya, wakati unataka ku achieve hiyo population na pia uachieve the size of the bulb. That is very important. Spacing ni very important. Uweze kuachieve bulb na pia uweze kuachieve population. Wakati unapiga space, ukiangalia drip yetu, kitunguu ukiweka hapa hiyo space, kitu ya kwanza ndio tusipoteze space. Tunaweka both sides. Unaona vile acha tutumie yenye tuliweka mbolea. Ukiangalia kama hii tuliweka mbolea. Tunakuja tunapima. Kuna hii emitter kutoka hapa mpaka hapa tulisema ni 15 centimeters.
Okay.
Hii 15 centimeters ndio tuweze kuachieve ile population. Tunataka kitunguu kutoka kitunguu moja mpaka ingine ikuwe 7.5, which is a half of 15 centimeters.
So vitunguu viwili vinagawa hiyo space.
Yes, vinagawa hii space. So ukianza ndio uweze kupima, kwanza unaangalia mahali maji inatokea.
Yanakuja
So unakuja unaweka kitunguu yako ya kwanza wapi? Hapo.
hapo.
Na ukiweka, ukiangalia vizuri, sijaiweka chini sana kwa sababu kitunguu haikui huko chini.
No.
Vile inaendelea kubulb inakuja ikipanda juu.
Juu.
Haya, tukipanda moja hapo, tunakuja pia hii side ingine tunapanda.
Kwenye kwanza sasa tuje darasani.
Haya, yes.
So hapa hii ni line kama ni hapa.
Yep. Unaweka hapa katikati kwa sababu tulisema tunataka 7.5.
Oh. 7.5, okay.
Yes.
Na kwanza tunatumia kidole tu na hatufinyi, tunaweka tu udongo.
Ye, tunatumia kidole, udongo tu.
Okay.
Bolake umehakikisha kwamba maji imeloa vizuri na unaweka hii side.
Yawafikia. Okay.
Then unakuja sasa hapa.
Tena ndugu, uko sawa kabisa, darasa zuri hili. Kuna swala ambalo wakati tunapanda umetaja kuhusiana na hiyo population na tani.
Yes.
Nieleze kwa ekari moja umesema unapata hiyo yote, kwa mtazamaji anayekutazama ndio achieve hiyo, huwa mnamkalkuletia namna gani hasa kama wewe ni consultant?
Yes. Haya, kitu ya kwanza niweze kuachieve zile tonnage. Nimekwambia kitu ambayo
Niko sawa? Endelea tu, niko sawa ukiongea. Ninapanda vizuri?
unapanda vizuri, uko sawa kabisa. Naona pia wewe umeanza
Kwa mtaalamu, endelea kueleza.
haya. So hii spacing ambayo tumeweka ndio ina tu guarantee kwamba tutapata the size of the bulb, because the size of the bulb ndio itatupea ile kgs. Umeelewa? So wakati umeweka hii spacing ikiwa kubwa, jambo la kwanza utakuwa na vitunguu kubwa ambazo pia market haitaki. Market inataka ile medium na large kidogo. So hii kwanza imekuachivia hivyo. Then feeding. Hizi vitu wakati umeziweka hivi, hujaiweka chini na hujaiweka chini, mostly ni wale wanaiweka chini. Ukiweka chini unapoteza ile bulb, kwa sababu tumesema kitunguu inapoendelea kukua bulb yake inakuja juu.
Inakuja juu.
So hii kitunguu itakuwa na bulb medium yote. Ile uniformity ambao kama ni kwa eka, kuna zile vitu tunasemanga, kuna zile number of tons ambapo tunaambia mkulima wakati umepanda hivi umezingatia njia zote katika feeding, drip irrigation, spacing. Naona hata unaharakisha kuliko.
Inaendelea. Unajua pia unanipatia maarifa, so acha nikusaidie pia kupanda.
Yes. Asanti, asanti.
Endelea tu.
So unapoendelea kupanda, hii spacing ndio itakupea ile the number of tonnage ambao unataka. For example, hii shamba tukisema tumewekelea mimea kilo 1.25 ambao ni 300,000 seedlings ambazo tumepanda kwenye shamba. Hizo seedlings zikipata bulb ambao ni medium na wakati mwingine nono kidogo, kumaanisha hauna zile small small, jua zinapunguza number of kgs. Kama hii wakati huu sasa sisi hapa kwenye hii shamba tuna target 20 tons per acre. Nimekwambia ni eka mbili. 20 tons per acre. Na hiyo inakuwa achievable na vile tumeweka spacing na pia vile tumeweka population, kwa sababu spacing imetupea population na imetupea the size of the bulb that we shall be able to achieve. Yes.
Bingwa, wakati mlipanda hii nimejaribu na tayari naona kama dakika 2-3 zimekwenda.
Yes.
Ulisaidiwa na nani katika upandaji? Kwa sababu si rahisi sana.
Sio rahisi. Kitunguu iko na kazi, especially kupanda. Kama hapa tumeleta wafanyikazi wenye specifically wanadilingi na kupanda kitunguu, kwa sababu kama unavyoona ukipandua vibaya pia Inaku affect, ina affect production yako kwa sababu utakuwa na ile kitunguu imepandwa chini, itakuwa pia na kazi kuinuka. Sasa kama hapa tunatafuta wamama ambao wamebombea, nafikiri hiyo ndio Kiswahili unatumianga. So unatafuta wale wamama ambao wamebombea katika kupanda kitunguu, hao ndio wazuri.
Wakati natembea tembea pia nikagundua kwamba kuna white white mahali, huwa hiyo ni nini na inaanza kuwekwa lini?
Wale bingwa saizi ndio tunafanya the first fertilizer application. Hiyo umeona huko ni fertilizer wanaeka. Ile fertilizer ni fertilizer ambayo iko high in phosphorus. Phosphorus inasaidia katika rooting. So kwa sababu sasa kitunguu yetu tulipanda last week, sisi kwa kawaida huwa tunaipea 4 days, then tunakuja tunaeka high phosphorus fertilizer ndio iweze ile kitunguu ikichukua inaweza kutoa mizizi kwa urahisi. Wakati tulifanya soil testing tulipata kwamba our soil was acidic. So ndio tuweze kuineutralize, ndio tukatumia ambao lime, tukatumia lime tukamwaga kwenye beds na tukachanganya na mchanga ndio iweze kupunguza ile ukali ya mchanga.
Na furahi kwa hilo, lakini wewe kama kijana ambaye unaingia sasa katika sekta hii, una future ambayo inakaa namna gani?
Future yangu kwanza ni kwangu na wakulima wenzangu, kwa sababu pia mimi kama mtaalamu unavyoona hapa this project ambao tumefanya hii tunataka pia ikuwe kama demo ya wakulima. Wakulima watakuja hapa kutoka next month, tutawakaribisha kwa sababu tumeweka kila hesabu kutoka vile tulianza, the cost of drip irrigation, the cost of land preparation, the cost of planting, kila kitu ndio tuweze ule mkulima ambaye tunaenda kuconsult, tuko na mahali ambapo anaweza kuja akasoma akaona vile kitunguu inafanywa, cost ziko aje, inafanywa aje, ndio tukimuengage pia inakuwa rahisi. So future yangu, kitu ya kwanza ni kuinua wakulima ambao wako na wanafanya hizi shughuli za kitunguu, kwa sababu kitunguu, kitu moja nimekuja kugundua, iko na a lot of technical things that a farmer should know before getting into the venture. So those are some of the things yenye tunaangalia kama mimi kama mtaalamu, kama mkulima, wakulima wakuja waone na waweze kusoma.
Bingwa, wakati unataja pia kuhusiana na swala ambalo umezungumzia vijana lakini hujanipa mawaidha kama kijana pia, utaniambia nini ili niingie katika sekta hii?
Kitu ya kwanza kama kijana ni kwamba ukulima iko sawa. Na kuna vijana pale nje ambao wanasema hakuna shamba, sina shamba, sina nini. Ukulima ni mojawapo ya vitu ambazo unaweza anza kwa udogo ukisonga mbele. Kama hapa sasa sisi pia hatuna shamba. Hapa tumekodisha shamba. Kwa hivyo inamaanisha kuna mahali ama kuna different places ambao unaweza pata mashamba ukakodisha na ukafanya kama hii ukulima. Yes.
Tumepanda sasa, tupatie ile care ama management kwa shamba mara ngapi hadi wakati tunavuna?
Jambo la kwanza nianze na kusema hii kitunguu sasa vile tumeipanda for the next 75 days tutakuwa hapa tukiichunga na tukiipea zile vitu ambazo the attention that inahitaji. Sasa kama saa hizi vile tumepanda, kuna kitu tuliongea mambo na transplanting shock. So tutakuja na biostimulant ambayo ni stress reliever ambayo itapea hiyo ni kama glucose. Itapea hiyo kitunguu chakula kabla iweze kuingiza mizizi tena. Kumbuka tuliitoa kwenye nursery. Then kutoka hapo tutakuja na spraying katika ya magonjwa na wadudu. Magonjwa zile ambazo zinashika sana kitunguu ni fungal infections. So tutakuja na dawa yake. Pia kuna pest, tutakuja na dawa yake. Zikiendelea mpaka tufike 70 days, 75 days. Na pia jambo la muhimu pia ni fertilizers. Kila stage inataka fertilizer yake. Kuna hii stage ya saa hii ambayo ni establishment. Tuko na fertilizer ambazo zinasaidia kupiga ama kufanya kitunguu itoe mizizi mingi.
Bingwa, asante sana, asante kwa maelezo yako.
Yes.
Nakupa mkono na nitaruomba tena watazamaji, wakati napiga hii uzingatia hayo yote ambayo ameyasema ubingwa.
Asante.
Asante sana kwa kutufuatilia na kutuenzi. Nitaendelea na kazi yangu upanzi, kwa sababu napenda sana. Kwa mara ya kwanza katika kazi yangu hii ya upanzi wa vitunguu nimejua haraka sana namna ya kupanda, na nashukuru tutaendelea kufanya vile. Endelea pia kutufuatilia na umesikiliza kumaanisha kwamba kila tani inakuja na hela zake, hela mfukoni, kipindi cha dhahabu hiki Kenya's Gold, na bila shaka umesoma kalamu yako karatasi, andika, fanya nini, tekeleza baadaye, mimi nikiendelea kupanda.